Yesu asifiwe. Naitwa Davyadamson na kama ilivyo ada, leo hii pia ninakuletea neno la Mungu. Asante kwa kutune in Divine Image. Tunatokea hapa Kingsway Hotel Morogoro. Hawa ndio wadhamini wetu, lakini napenda tujifunze neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akaniambia, akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Nataka tujifunze kitu hapa kwamba ukisoma kwa habari ya Habakuki, jambo la kwanza ambalo utakaloweza kulielewa kuanzia sura ya kwanza ni kwamba Habakuki anaanza kwa kulalamika. Ile hali ambayo alikuwa akiona ikiendelea kwa nyakati zile ilikuwa ni hali iliyokuwa ikimsononesha, hivyo ikamfanya kwamba awe analalamika. Kama ambavyo kwenye siku za leo maisha yetu kuna mambo ambayo yanatufanya wakati mwingine tumlalamikie Mungu, tumuulize Mungu uko wapi? Wakati mwingine tunashangaa kwamba tunastahili kupata vitu fulani lakini hatupati. Tunastahili kupandishwa vyeo, tunaona hatupandi. Tunastahili kufanikiwa kwenye biashara, tunaona hatufanikiwi, au kwenye masomo au chochote. Lakini utaona ya kwamba nyakati zote ambazo mwanadamu analalamika, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Habakuki, ni kipindi ambacho Mungu anaamua kunyamaza, kwa sababu Mungu hajibu malalamiko, Mungu anajibu imani. Now, ukisoma kwenye hii Biblia, kwenye huu mstari unasema ya kwamba Habakuki aliamua, manake akasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu. Unaona ya kwamba alipoamua kuchukua hatua ya kusimama kwenye zamu yake, ndipo Mungu alipoanza kujibu maombi yake. Ndipo Mungu anasema kwamba akanijibu akasema, iandike njozi uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Na mstari wa tatu anamhakikishia juu ya kutimia kwa ndoto ile. Lakini ukisoma kwenye mstari wa 4 kuna kipengele kinasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, inawezekana yapo mengi yanayokuumiza. Inawezekana wewe ni yatima, inawezekana labda wewe ni mjane, lakini nataka nikwambie kwenye hali yoyote uliopo, ni wakati wa kuacha kulalamika na wakati wa kuamua kuamini. Utakapoamua kuamini na kusimama kwenye zamu yako, ndipo hapo Mungu atakapojibu na kusema kama alivyojibu kwa Habakuki. Na ninapenda nikwambie kwamba zamu, kila mmoja ana zamu yake. Inawezekana zamu yako wewe binafsi ni zamu yako ya huduma. Inawezekana zamu yako wewe binafsi ni zamu ya kufanya jambo fulani, lakini kwenye jambo lolote lazima ujue kwamba zamu inaambatana na majukumu, zamu inaambatana pamoja na muda maalum, zamu inaambatana pamoja na vitu muhimu vya kuzingatia, inaambatana na maelekezo maalum ya kuzingatia. Kwa kwenye chochote ambacho Mungu amekupa, kama ni huduma, hakikisha unasimama kwenye zamu yako kufanya kwa ubora. Kama ni biashara, hakikisha unasimama kwenye zamu yako kwa ubora. Kama ni chochote kile, hakikisha unakifanya kwa ubora. Mungu akubariki sana na Mungu akujibu haja ya moyo wako. Nakupenda sana, ubarikiwe sana.